Mambo vipi? Natumai uko mzima. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Niko hapa kukupa elimu juu ya afya ya masikio, pua na koo. Na leo ningependa tuzungumzie swala ambalo kwenye jamii limezungumzwa sana kwamba mtoto amekunywa maji machafu wakati wa kuzaliwa. Nataka nielezee ni kweli ni maji machafu, dalili zake ni nini, inatokana na nini, na je, inatibika? Basi endelea kufuatana nami, lakini usiache kunifollow kwenye account zangu za social media ikiwemo Instagram, TikTok pamoja na X Twitter, account name Dr. Connie 2. Sasa mtoto kunywa maji machafu, hii ni temu ambayo inatumika kule mtaani, lakini kiuhalisia kinachotokea kitaalam kinaitwa laryngomalacia, ambako structure zilizotengeneza koo la yule mtoto zinakuwa ziko weak ama hazijadevelop vizuri, na hizi ni zile cartilage zilizounda koo la mtoto. Sasa kwa sababu hiyo, mtoto anapopumua lile cartilage ina fall ama inaanguka kwa nyuma na kusababisha hewa kupita pale kwa shida kwenye koo. Kwa hiyo kunakuwa na mkoromo fulani na sauti wakati wa kupumua. Sasa nini kinasababisha? Na matibabu yake ni nini? Na ni aina gani inaweza ikatibika kwa dawa na aina gani inaweza ikatibika kwa upasuaji? Vinavyosababisha mara nyingi inatokana na mtoto kuzaliwa kabla ya muda, lakini pia sababu za kigenetic ama za kigenes za kurithi kutoka kwenye familia, lakini pia developmental factors kama vile shida ya kukamilika kwa uundwaji wa lile koo. Na saa nyingine mtoto anayezaliwa na uzito wa chini kabisa inaweza ikawa ni moja ya sababu ama risk factor za kusababisha mtoto kupumua namna hiyo ama kuitwa amekunywa maji machafu. Pia kuna syndromes nyingine mbalimbali kama vile Down syndrome inaweza ikawa ni sababu. Sasa mtoto anakuwa na dalili gani? Anakuwa na upumuaji wenye kelele ama kitaalamu tunaita stridor, lakini pia shida wakati wa kula chakula, especially wale ambao ni aina yenye severe form ya laryngomalacia, ndio utakuta hata feeding inakuwa shida. Lakini bila kusahau poor weight gain, yani mtoto haongezeki kilo, unampeleka hospitali, kliniki, kila ukienda kilo ni zile zile na unamwona kwamba mtoto anakoroma. Sasa unawezaje kugundua kwamba mtoto wako ana shida hiyo? The main symptom ama dalili kuu ya kwanza ni hiyo kelele wakati wa kupumua, na hii kelele huwa ni ya tofauti, sio kukoroma kule kwa kawaida. Tunasema hii ni high pitch sound of stridor, yani inakuwa ina ya nguvu, inasikika kwa nguvu sana, na sana sana mtoto akiwa yuko active, akiwa analia au akiwa analishwa chakula. Sasa ziko dalili nyingine za ziada kama vile kupumua haraka haraka au dalili za kukoroma kuzidi, hasa pale mtoto anapolalia mgongo ama akiwa kwenye usingizi mzito, lakini pia kushindwa kumlisha kutokana na kupaliwa. Hizi ni zile kesi ambazo ni severe, lakini pia kushindwa kukua vizuri, kama nilivyosema, anashindwa kugain weight. Endapo mtoto wako ana dalili kama hizi, especially stridor ama kukoroma kule nilikokuelezea, ni muhimu sana ukamwona daktari ili apate matibabu. Sasa tumeigawanyisha laryngomalacia sehemu tatu. Kuna ile ambayo ni ya kawaida ama mild form, kuna ambayo ni ya katikati ambayo sio severe, lakini pia kuna severe. Hizi mbili za mwanzo huwa tunazitibu kwa kusubiri mtoto akue, na mara nyingine tutampea mtoto dawa ya kupunguza acid, maana acid ikipanda pia husababisha misuli ya maeneo yale kuvimba na kuongeza kukoroma zaidi. Kwa hiyo hizi mbili huwa tunatibu kwa dawa, na mtoto akikua huwa zinaisha zenyewe, kwa sababu koo linakuwa na ile misuli ina hizo cartilage zinashika vizuri, kwa hiyo hazitaanguka tena wakati wa kupumua. Lakini pia ile aina ya tatu ambayo tunasema severe form huwa inatibiwa kwa upasuaji, na hii hutokea mara chache sana mtoto kuwa na severe form ya laryngomalacia. Sasa nini kifanyike endapo mtoto wako anasemekana amekunywa maji machafu? Mpeleke kwa daktari ili apate kuchunguzwa. Je, tatizo linatokea katika koo?
Ili apate kuonana na daktari bingwa wa masikio, pua na koo na kupata tiba sahihi. Sasa asante kwa kunisikiliza kwa leo, tutaishia hapa. Kama una maswali ama unataka kujua zaidi, lakini pia unataka kujua ratiba zetu za utoaji huduma wa afya ya ENT, unaweza ukatufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram. Tumetoa ratiba za vituo zaidi ya 6 na upate kubook appointment yako kwa ajili ya kupata huduma. Asante, uwe na wakati mwema.